Anasema khataba Umar radhiyallahu anhu faqala, Umar ibn al-Khattabi wakati wa ukhalifa wake alihutubia kwenye mkutano wa hadhara. Kwenye hutuba yake akasema, ayuha nnasu, enyi watu, la tughalu fi muhuri nisai, msifanye mahari ya wanawake ghali. Huyu ni kiongozi, alikuwa na huruma sana na watu, alikuwa anaipenda sana dini ya Allah. Kulikuja kipindi ikawa wanawake wanadoda majumbani hawaolewi, na mabarobaro wapo tele hawaoi. Sasa hili kwenye jamii ni tatizo. Alipotaka kutatua Umar tatizo hili, aliwakusanya watu akawahutubia. Kwa uchunguzi wake kaona kikwazo ni kwamba wanaotaka kuoa wenye watoto wa kike wanagonga sana kwenye mahari. Kama sasa ukiniambia mimi nitoe milioni 3 zinanishinda, nitazipata wapi milioni 3? Pato langu lenyewe la kijungujiko, nahangaika napata chakula leo, mpaka nifikishe hiyo milioni 3 ya kuolea lini? Inashindikana. Kwa hiyo akawahutubia watu Umar akawaambia, msifanye mahari ya wanawake ghali, fa innaha, kwa sababu lau kanat makramatun fi dunya, ingelikuwa mahari ghali ndiyo heshima ya mtu duniani, ni kitu kinachojenga heshima, au taqwa inda Allahi, au ingekuwa kutoa mahari ghali ndo ucha Mungu, lakana aulakum biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kama kuna kheri yoyote katika kufanya mahari ghali, angelikuwa mbora wenu wa kuitaka kheri hiyo ni Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume yeye mwenyewe kaoa wake wengi tu, yeye alikuwa na mabinti zake kaozesha, hajafanya harusi ghali hata moja. Watoto wake kaozesha, hakukuwa na mahari makubwa. Ma asdaqa mra'atun min nisaihi wala wahidan min banatihi, Mtume hakutaka mahari, hakutoa mahari kwa wake aliyowaoa yeye, wala hakudai mahari kwa watoto wake alipowaozesha. Fauqa thnatai asharata auqiya, zaidi ya wakia 12. Wakia ni kipimo cha vito dhahabu. Hajafanyapo Mtume harusi mahari yake ikazidi wakia 12. Kwa hiyo nyinyi mnamfuata nani na kigezo chetu Mtume wa Mungu? Mnafanya sasa uchumi kuwa na watoto wa kike, mahari mmeyafanya ghali. Ingelikuwa ndo ucha Mungu au ndo heshima ya dunia, angeyafanya hayo Mtume akatuonyesha sisi ucha Mungu na heshima ya dunia. Kwa hiyo hotuba yake Omar ilikuwa inalenga wenye watoto wa kike wasiwadodeshe watoto wao wakawafanya wanadoda nyumbani kwa kutaka mahari makubwa yakawashinda waoaji. Hakuendelea na hotuba yake Omar. Faqamat ilaihi imra'atun, kwenye mkutano akasimama mwanamke ana swali. Si unajua mkutano wa hadhara, watu audience wanaweza wakawa na maswali. Faqamat imra'atun, akasimama mwanamke mmoja. Ndo wanatetewa wao wanawake waolewe, kikwazo isiwe mahari ili waolewe. Lakini mwanamke kasimama anapinga hotuba ya Umar. Faqalat, akasema huyu mwanamke, ya Umaru, ewe Umar, yu'tina Allahu wa tuharrimuna, Allah anatupa kitu, wewe unatuwekea kauzibe. Mmefahamu hiyo? Allah anatupa sisi wanawake kitu, wewe unatuwekea kauzibe, unatuharamishia, unatuwekea kikwazo. Sasa lazima ashangae, mimi ndo nawatetea nyie, alafu haya nimeweka kikwazo gani? Mwanamke akasema, yakulu taala, Allah amesema kwenye Qur'ani, wa ataitum ihdahunna qintara. Hii aya hujapatapo kuiona.
Allah amesema, kanukuu hichi kipande cha aya, wa ataitum ihdahunna qintara, munataka kuoa mke mwingine nafasi ya mke mliyemwacha, lakini mliyemwacha mmempa qintara. Fala taakhudhu minhu shay'a, kama mmempa qintaran musichukue chochote. Omar, wewe hujaiona hii aya? Faqala radiyallahu anhu, Omar alipopewa kipande hicho akafuta maneno yake na hutuba yake yote ikawa imezimika. Omar akasema asabat imra'atun wa akhtaa Umaru, mwanamke kapatia akasema kweli, Omar ndo kakosea. Kwa hiyo kafuta kauli yake kama wanavyofuta watu bungeni, mheshimiwa, futa kauli yako, nimefuta kauli yangu. Kwa hiyo na Omar alitaka awaambie watu kima cha juu kabisa ambacho Mtume alifanya harusi zake ni wakia 12, hajazidi hapo. Rekodi, utafiti, uzoefu unaonyesha hivyo. Kwa hiyo kama mnamfata Mtume basi igeni hili. Hoja ya mwanamke anasema hapana, ukiweka hiyo ya Mtume unapinga lile alilolizungumza Allah. Wako wengine wanawezekana kuolewa kwa kintar, usiwazibie. Yule ambaye ukenda ukapiga hodi unaambiwa tunataka milioni 20, inabidi kama unazo ndo uzihesabu tu uzitoe milioni 20 ndo laiki yake. Lakini ukiweka sharia na kwa nafasi yake huyu ni kiongozi wa nchi, inabidi watu watii. Wale ambao walikuwa waoleke kwa hela nyingi, kesha wa bloki hapa, hawatuzipata. Mmeona vipengele hivyo eh? Hiyo ndo hoja ya mwanamke. Na hoja ya Umar ilikuwa ni watu wanachelewa kuolewa kwa sababu mahari yanawashinda, maisha magumu. Kwa hiyo ilikuwa ni tanbihi kaweka shekhe hapa. Kwa leo inshallah tushie hapo, ila narudia tena tuliposoma leo. Tafsiri ya neno kwa neno inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la yahillu lakum, si halali kwenu kama waumini, antarithu nisaa karha, kuwarithi wanawake kwa nguvu, yani kuwarithi kama bidhaa zinazorithiwa. Msifanye hivyo, hilo sio jambo halali. Yani mtoto anakwenda kumrithi mke wa baba yake kwa kuwa tu hakumzaa yeye ndo anakuwa sio mama. Sisi tushazoea mke wa baba ni mama, ndiyo eh? Na ni haramu. Huku mbele ziko aya zitasema wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa, waumini hamruhusiwi kuwaoa wanawake waliowahi kuolewa na baba zenu. Hii imeitwa Suratu Nisa, ina mambo mengi yanayohusiana na haki za wanawake. Kwa hiyo si halali kuwarithi wake au wanawake kwa nguvu, wakitaka wasitake, mnawarithi nyinyi. Wala ta'dhuluhunna, wala msiwawekee vikwazo, msiwagomee kuolewa, mkasema hapa huolewi wala huondoki, utabaki hapa hapa. Litadhhabu bibadhi ma ataitumuhunna, ili muchukue kutoka kwao baadhi ya vitu mlivyowapa. Kabaki hapa, vile vyake mnavitumia. Msifanye hivyo. Illa an yatina bifahishatin mubayyina, labda iwe wamefanya jambo chafu, utovu wa adabu, mkataka kuwatia adabu kwa kuchukua kitu kidogo katika mali zao kama adabu. Waashiruhunna bilma'rufi, na siku zote kaeni na wanawake kwa wema, kaeni nao vizuri. Wana vituko ndio, lakini ustahamili vile vituko vyao baadhi. To kama hadithi tumepitia hapa, kama kuna moja linakuudhi, mengine mbona 5, 6, 10, 20 yatakuwa mazuri, unayapenda. Kwa hiyo farijika naye kwa yale unayoyapenda, vumilia lile linalokuudhi tu. Waashiruhunna bilma'rufi, kaeni nao kwa wema. Fa in karihtumuhunna, ikiwa mutawachukia, faasa an takrahu shay'a, jueni kuwa huenda mkalichukia jambo, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, Allah akajalia kwenye mnalolichukia Mukawa muna kheri nyingi, nyinyi hamjui. Wa in aradtum istibdala zawjin, na endapo mtataka kubadilisha mke, makana zaujin, nafasi ya mke, unaondosha unaweka. Wa in aradtum istibdala zawjin, na mtakapotaka kubadilisha mke, makana zaujin, kwenye nafasi ya mke mliyemuondoa, unaleta mwingine baada ya kumuondoa mmoja. Wa ataitum ihdahunna qintara, na huyo uliyemuondoa ikawa umempa kiasi kikubwa sana cha mali, kiasi kikubwa ulichompa. Fala taakhudhu minhu shay'a, musichukue kwenye mlichowapa chochote. Fala taakhudhu, musichukue, minhu, kwenye hicho mlichowapa wakati mnawaoa, shay'a, msichukue chochote, hata kitu kidogo msichukue, hicho ni chao, waachieni wenyewe. Ataakhudhunahu buhtana, mnakichukua kwa njia ya uzushi, yani mnazua shari mpya. Wa ithman mubina, na mnafanya dhambi ya wazi. Allah hataki, kasema ni buhtan wa ithmun mubinun, huo ni uzushi na ni dhambi ya wazi. Wa kaifa taakhudhunahu, mutachukuaje mlichowapa? Wa kaifa taakhudhunahu, mutachukuaje mlichowapa? Waqad afdha ba'dukum ila ba'din, wakati mmeshaingiliana, mmeshakaa sana, mmefanya mengi. Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, na mlipowaoa walichukua kutoka kwenu ahadi nzito. Kimsingi kinachokatazwa kuacha ushaacha, lakini usichukue chochote kwenye ulichompa wakati wa mapenzi yenu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.